Yeah, okay.
I'm left with a few hours. My holiday is coming to an end, and therefore I need to enjoy whatever is left and ignore everything else. Ignore everything else. Completely. Completely. Just ignore everything else. Yeah. Don't fall into the trap of triviality and small things and small issues and little things and so forth. We have a business. I am glad His Excellency the President allowed me a few days off. I feel so energized. And I believe that this is the year that all of us, we will rally, support the President, and take Kenya to the next level. Asanteni sana. And that is my prayer today for Kenya. That is my prayer for all of us. That is the President's prayer. We pray that as much as we want to take Kenya forward, make it have the best roads, better connectivity for power, better amenities, better schools, better health facilities. We are also praying and we yearn for a country where we have some values that define us. Material possessions, good infrastructure, good amenities are only the hardware for this nation to progress. The software of our country is in family values, love for one another, patriotism, godliness, unity. These are the things that if we pursue them alongside the development that we are looking for, alongside the progress we are looking for, alongside the search for wealth, then we are sure our country and our society will be sustainable in the long term.
Ladies and gentlemen, finally, after we complained a lot, Professor Kindiki came out, but you won't believe how he came out. This is how he came out. Now that you have seen, you have taken it in, what do you think happened to Kithure Kindiki's eyes?
Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome, by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. Hey, I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo? Weka kibare akakojoa. Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Ako hapo na kwa soprano kako.
Oh, yeah.
Let's see who will come tomorrow. Let's see who will come to the road tomorrow. Hiki kimutu hiki. Wacha wapeleke hiyo kiherehere huko Haiti. Wacha wapeleke hiyo kiherehere. Mzee anaamka, unasikia IG of police akiongea ati we will be deploying at 5 a.m. We will crush you.
Wameru sisi tumekataa huu ujinga uko na Farouk Kibet. Mtoto wetu umemchapia kofi kwa nini? Imbi o aringire Kithure Kindiki. Ka bukwenda niwe kumunyamaria uria bwanyamaririe Rigathi Gachagua? Farouk Kibet, sasa ndio utaamini umegusa mahali pabaya. Ulisikia Ruto akisema Mmeru akiambiwa kata mtu, kwanza anamkata, alafu anakuja kuuliza alikuwa amefanya nini. Hivyo ndivyo tutafanya. Na wewe Farouk Kibet, ni wewe umeharibu serikali ya Ruto kwa sababu ya udikteta na ukora na kuua watu, kutesa watu, kudhulumu watu.
Tajua sisi ni Wameru, hatutakubali umukalie Kithure Kindiki kama bibi yako. Hatutakubali mtese mtoto wetu Kithure Kindiki vile mlitesa Rigathi Gachagua. Ndio sababu wasanii wa Meru wanakasirika, wanasema hata Ruto ni kazi ya mafi, hata wewe Farouk Kibet ni kazi ya mafi, mambo yote ni kazi ya mafi, kazi ya Kenya Kwanza ni kazi ya mafi, hata kuabduct vijana wetu ni kazi ya mafi, hata maendeleo ya Kenya Kwanza ni kazi ya mafi. Na ndio maana hata Biblia inasema wale wako na tabia kama zenyu, nyinyi wote ni mashonde, ni kazi ya mavi. Ala, Ameru, ka ndathura ndauga rwenda kweneria mbeu, irweneria mbeu, mubango ijwa thamba uthe.
Na amepigwa kwa hapa.
Akasupervise kupigwa kwake na goons.
Mheshimiwa, goons yenye imeletwa na huyu.
Wewe bwana, wewe unanipoint kama nani bwana? Wewe ulikuwa.
I was there. I'm the one.
Kuja hapa kunitisha bwana kwa kazi yangu, Murkomen.
Hebu kidogo.
Wewe mama, usinitishe mimi kwa kazi yangu. Nitafanya What are you doing here?
nini?
Unakuja kunitisha kwa kazi yangu. Kwenda kumbafu. Kwani, ngoja, kwani hiki Kipchumba Murkomen nitamtandika? Kwani hii kazi lazima tufanye kazi? Akuja kunitusi kwa kazi yangu. Wewe. Kwani hii area sio ya Kipchumba Murkomen, hii area sio ya Korir.
Wallahi wameingia watu ndani. Wow.
Haki wasiwashoot.
Ndani, ndani, Kristo.
Fantastic. Hi. This Kenya Gen Z youth, they stubborn o. They are what Swahili will call mkaidi. You know, a goat is stubborn. No matter how you beat an mbuzi, a beberu, and a ponchie, you beat that goat. Goat will still keep coming. Goats, they stubborn. So in Kenya, police is shooting and you lie down. Instead of running back, you move forward. Hi. Hi, your police is good o. Hi. Do you know what happened in Nigeria the last EndSARS? As the security forces came, they started shooting in the air. They say, "Lie down, lie down," they will not shoot. Before protesters know, security forces begin to shoot at protesters directly with live bullets.
There is God o.
Since then, if Nigerians hear kpua, they run o. If we hear one gunshot, kpua, we don't want to know where the gunshot is coming from o. We have kimbia. We have gbapu ọsọ. In fact, if I'm walking, I hear knockout. Maybe during December period, I'm walking and I hear knockout. Kpua, kpua. I have kimbia though. Murife, don't run. Murife has run away. I have what? I have kimbiad. So when I see these Gen Z Kenyan youths, police is shooting, maybe in the air, they will lie down. Then police will stop shooting, they will come forward. Hi, don't do this with Nigerian forces o. If you try this with them, na direct fire. They, like this, now they go begin point gun shoot o. Go and check the EndSARS video, you will see it. I like the bravery of Kenyan youths. I love your bravery. I also applaud the professionalism of the Kenyan armed forces, not to use live, shoot directly at civilians, oh, unarmed civilians. Ruto will not sleep at night. This Gen Z, they really mean, they mean Ruto. Hi. Ruto will just be having headache anywhere he is. He say, "How do I quell this thing? How do I quell it?" Hi. Sorry o, Ruto. This youth, they mean you. They mean you. Oh, it is well. Thank you.
If Kenyan government will not stop the abductions, I want to promise you that the U.S. government will stop funding Kenya and issuing loans. The International Monetary Fund will also stop issuing loans to Kenya.
Kabili wa Kenya, shirika moja linalokadiria viwango vya ufisadi na uhalifu maarufu Organized Crime and Corruption Reporting Project limemtaja Rais William Ruto kuwa kiongozi mfisadi. Shirika hilo ni mtandao wa kimataifa wa waandishi wa habari wa uchunguzi ambao ulianzishwa mwaka 2006 maalum kuangazia masuala ya uhalifu unaopangwa na rushwa. Shirika lilialika uteuzi wa umma kwa jina Hilo mwezi wa Novemba, na kulingana na matokeo yaliyotangazwa hapo jana, aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad aliorodheshwa katika nafasi ya kwanza kama kiongozi fisadi zaidi, akifuatiwa na Rais William Ruto. Kulingana na ripoti ya shirika hilo, Wakenya wamemteua kwa wingi Rais Ruto kutokana na matatizo tofauti ambayo ni miba iliyopelekea kudhoofisha utawala wake haswa mwaka huu wa 2024. Baadhi ya matatizo mengine ambayo alipaaza ni ufisadi, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, maandamano yaliyotokana na mswada tata wa fedha miongoni mwa matatizo mengine.
One day even the police themselves will demonstrate because there is nothing on their payslip. Civil servants, the police service, nothing is being left on the payslip. What will their children eat? What will the children of civil servants eat?
How will they go to school?
What will the children of thousands who are unemployed? And what will the thousands of unemployed youth eat? We are not using money to create jobs. We are using money for splashing, globe-trotting, and enriching a few people, employing so many people in government that is not needed. So one day, I know, people will recover their agency and they'll tell this regime enough is enough. And I would encourage Kenyans to use their agency.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, you like me, chewing a bite it, bite it, bite it. Don't like, don't like, don't like, don't like. I want and you. When you trust them, when you trust them, evil them, we put them. When you trust them, when you trust them, you find not trust them. When you trust them, when you trust them, what you want to them. Informer, me say you bust them.